Alhamdulillah walhamdu daima lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, awali ya yote twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa taufiki yake ametukusanya mahala hapa, na kubwa ambalo limetukusanya ni kuhudhuria ibada kubwa miongoni mwa ibada kubwa ambazo mwanadamu anatakiwa azifanye. Nichukue fursa hii kuwapongeza wote wale bwana harusi na bibi harusi, lakini pia wazazi pia wa pande zote mbili, kwani ukitaka kutambua umuhimu na uthamani wa jambo hili ni pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipotuambia kwamba hili jambo thamani yake ni kwamba linabeba nusu ya dini.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndipo utakapotambua kwamba hili jambo kumbe mkubwa. Hija haijabeba nusu ya dini, swaumu haijabeba nusu ya dini, swala haijabeba nusu ya dini, bali ndoa ndiyo tunaambiwa ndiyo ibada pekee iliyobeba nusu ya dini. Na ndiyo Mtume Muhammad yeye akachukua dhamana kesho akhera mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mzazi ambaye aliyekuwa na mabinti wake zaidi ya watatu, wale watatu akawaozesha.
Sallallahu alaihi
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtu huyu ayo mzazi anamdhamini pepo.
sallallahu.
Mzee wangu Alhaji Masudi wa Rajabu wa Umi, walillahi alhamdu wal minna, yeye tayari ameshakamilisha, na leo nadhani ndio mlango huo anafunga. Labda tu itokee makadiri ya Mungu, tukasikia leo mzee huyu mke wake yuko hospitali ajifungua, yawezekana. Lakini kwa hali ya kibinadamu leo Alhaji kwenye mlango wa kuozesha kizazi chake ndiyo anafunga anamaliza. Mwenyezi Mungu awabarikie wote wanaooa na wanaoolewa. Tukiendelea kukumbushana, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, inna lini'ami awabidi ka awabidi lwahshi fakayiduha bishukuri. Anazungumzia umuhimu na uthamani wa neema. Neema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kwamba namna wanadamu alivyotuneemesha, basi tukianza kuhesabu moja moja zile neema ambazo Allah ametupa hatuwezi kuzimaliza. Sasa miongoni mwa neema hizo ni hili jambo ambalo leo limetukusanyia hapa. Kama hivyo ndivyo basi Mtume Muhammad ndo akasema, inna lini'ami awabidu ka awabidal wahshi fakayiduha bishukuri. Ile neema ambayo Mungu aliyokupa ili uendelee kuwa nayo kuimiliki, basi namna ya kuidhibiti ni kushukuru. Kwa mantiki hiyo, tumia fursa hii ya kushukuru, kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote kwa ujumla wake tuliohudhuria kwenye neema hii, kwetu iwe ni darasa, lakini kubwa ni kuwaombea wanandoa hawa, na kama tunavyoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja wake anampa kitu kinachoitwa taufiki. Taufiki maana yake ni kufanya jambo au kufanya majambo kwa ajili ya Mungu. Sasa Allah yeye anakupa taufiki. Wewe sasa mja, Allah anapokupa taufiki, Mola anataka umpelekee ikhlasi. Kwa hivyo tunamwomba bwana harusi na bibi harusi wasimame kwenye ikhlasi, isiwe kwa ajili ya, ikiwa kwa ajili ya Hiyo ya ikipotea ndoa itakufa. Subhanahu wa ta'ala atujalie matendo yetu na maneno yetu yawe ni kwa ajili ya ikhlasi. Lakini mwana bwana harusi akitaka kufaulu, kwa sababu anasema wataalamu, rahatul arusi yauman, raha ya harusi ni siku moja, baada ya hapo ni kero. Hivi leo tu ndo burudani ya harusi, baada ya kesho inakuja madhila. Kwa hivyo kubwa ni kuvumilia katika madhila haya yatakayokuja baada ya leo, kwa sababu maudhi ni mengi zaidi kuliko furaha. Furaha ni siku moja tu. Kwa hivyo bwana harusi kubwa ni kufanya subira, kumvumilia au kuvumiliana, sababu kila mmoja amelelewa alikolelewa, amekulia alikokulia. Mwakutana leo kwenye utu uzima mkiwa wakubwa. Mwenyezi Mungu akubarikieni, muingie kwenye chama hiki, chama ambacho ni kikubwa sana. Kama tulivyosema, thamani yake imeweza kubeba nusu ya dini. Lakini kwa bwana harusi, mkeo bwana mfundishe zaidi dini. Walillahi alhamdu wal minna, anaujua Uislamu wake, anajua dini yake, lakini leo Alhaji kwa mujibu wa dini anajivua kwenye mamlaka hayo. Leo anaingia kwenye utawala wako, anaingia kwenye ufalme wako. Kubwa mkeo mfundishe dini. Mke akikosa dini, shekhe, utakosa yote. Alkamalu lillah wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.